Kwa sababu gani? Kitu moja, huyu ni kijana ambaye wahovyo, haangalii mfano.
Wewe nini?
Huyu nimemwombea Harmonize amwandikie nyimbo.
Wewe
Harmonize anamwandikia nyimbo.
Mwacha aseme BABALEVO. BABALEVO, mwacha aseme. Mwacha aseme.
mimi nimeandikiwa nyimbo na wewe uniandikia nyimbo.
Kamwandikia nyimbo, alafu hataki kutoa shukrani.
Mimi nani anaandikia nyimbo?
Sema asante, unakosea. Unakosea, usifanye hivyo.
Harmonize anakuandikia nyimbo mimi?
Nyimbo gani Mwijaku?
Nyimbo gani?
Ameshatoka. Jamani, ngoja.
Ashinde kujiandikia yeye nyimbo zake mwenyewe ambazo amezidiwa na Divoice.
Ana nyimbo tatu.
Divoice ipi?
Huza kwake. Ana mbili mpya hajatoa, moja pata, moja katoa. Ndio anafanya vizuri.
Ipi ametoa?
Lakini sasa mbili alizotoa kafanya na Harmonize. Harmonize kamwandikia. Kwa nini unataka kusema asante?
Harmonize kuniandikia nyimbo.
Kakuandikia nyimbo.
Toka bana Tyler, nisikie.
Mwijaku, BABALEVO, watu wanajiuliza bwana, kofia ile ya babako Mondi, manake ana pesa, alishindwa kwenda kununua, kwa nini aliulizia sana?
Ni ojini mimi. Subiri basi kwanza. Kofia. Sikia nikwambie, si umeona wewe? Bosi wako ni tajiri, ana TV na kila kitu. Ukiiba 10,000 anakufukuza kazi. Sio kwamba hana 10,000, lakini kwa nini uibe? Omba. Diamond Platnumz ana kofia 473. 473 kofia peke yake. Umeelewa?
Swali inakuwaje anachukua kofia, analilia kofia shilingi 35,000 Kariakoo.
Soksi. Umeiba mwizi, mtu mwizi, wewe mwizi.
Alafu hapo ametoka kulalamika kwa amezulumiwa bilioni 4.
Wewe mwizi.
Hauoni kama hapa anatupa wakati mgumu?
Ngoja wewe mtu akiiba mwizi, sio shabiki.
Ile sio mwizi, ni shabiki yake anaonyesha mahaba, ni love.
Hamnaga shabiki wa kuiba. Yule ni mwizi.
Sasa leo mtu aje hapa akamwambia pale naomba kofia au naomba maji.
Na tumeenda kumkagua yule mwizi kule.
Hapana.
Sio wizi tu kofia.
Unamchafua mtu yupo kwenye maisha yake.
Kaishaiba, kaiba kuku, kaiba nini?
No, unamchafua.
Yaani yeye kazi yake yule ni wizi.
Baba Levo unakosea, yule mtu ana maisha yake, sio mwizi.
Kwani mwizi hana maisha?
Unakosea.
Mwizi mwenyewe ana maisha yake.
Bwana, haraka haraka, Yanga jana wameondoka na Simba leo wanaondoka. Kitu gani ambacho unaweza kusema? Nani anaweza kwenda kushinda? Maana wote hawajashinda mchezo hata mmoja.
Moja kati ya watu ambao inabidi waaminiwe sana ni Young African kwa sababu wana timu nzuri pale mbele pameenea. Mechi iliyopita tulimlaumu sana Gamondi kwa kuchelewa kufanya sabu, lakini mechi hii najua Gamondi ni mtu ambaye anabadilika.